Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala. Watu wanakwambia mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Kajala wanakwambia walikuwa wamefikia hatua kubwa sana. Kajala pamoja na Harmonize walifikia hatua mpaka ya kuwa wanavaliana nguo, lakini wapi, waliachana tu. Mapenzi ni kitu gani? Mapenzi ni nini? Mambo ni mengi sana, bado watu wanajaribu kuongelea mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, na watu wanajaribu kupambana kuona ili penzi je litarudi, lakini Harmonize yeye haongei chochote. Wakacholana na tattoo, watu wamechukua video hapa ya Kajala akiwa amechora R ama Raji Rajabu, lakini Harmonize akiwa amechora K akimaanisha Kajala kwenye vidole vyao. Sasa mapenzi alikuwa amefikia huko, lakini mwisho wa siku penzi limekwisha. Sasa watu wanajaribu kuelezea hisia zao. Wengine wanasema kwamba ni halali Harmonize aachane na huyu mwanamke kwa sababu alikuwa amesha drop kiuchumi, alikuwa amesha drop kwa kila engo. Yani Harmonize alikuwa tena hana sauti kama ile ambayo alikuwa kipindi ametoka Wasafi. Alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anafanya magoma anaenda mbali, lakini kwa sababu ya mapenzi alikojikuta mpaka record label yake ilikuwa imeshaishiwa nguvu kabisa. Sasa kuna picha hapo imeweza kupostiwa na peji moja hapo ya udaku ikimwonyesha Harmonize akiwa amevaa suruali ambayo hiyo suruali ilikuwa si ya Kajala, kwa sababu hapo wote inaonekana washawahi kuivaa. Ni sawa na suruali moja ambayo aliwahi kuonekana nayo alishawahi kuonekana nayo Diamond Platnumz, lakini vile Zuchu alishawahi kuonekana nayo, manake wanavaliana. Sasa hapa ni suruali moja hapa ambayo kaivaa Harmonize, lakini vile vile Kajala. Na huyu hapa hajasema kwamba hadi suruali tukavaliana, lakini wapi penzi likadolola na tukaachana. Wasema jamani, ndoa ni kama mpira, kagongwa na mtu yeyote yule, bali kafungwa na mtu mmoja. Na mashabiki wakawa wengi mno kwamba ndoa ni kama mpira, unapigwa pigwa na kila mtu, lakini anayekuja kufunga ni mtu mmoja. Kwa hiyo na mambo ya ndoa ni hivyo hivyo. Nasema alizoea kudanga siku zote huwa hana jema. Na sisi tunaendelea kustand na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Wasema kama mahusiano yako yamefika Disemba, gonga like tujuane hapa. Wasema hadi guu la ng'ombe akapewa, lakini wapi? Mapenzi ni hatari sana, kwani kuachana shingapi? Wasema mapenzi mabaya sana, ini Sala Voice. Wasema dunia ada ulimwengu shujaa. Yesu nimeshtuka nikajua hadi suruali yake amechukua. Wasema dunia inaenda kasi sana na nguo zake itakuwa kanyang'anywa. Ndio maana Baba anasema kwamba sasa hivi Harmonize ameachwa mweupe, hana kitu chochote. Yani Harmonize yuko bila bila, hana nguo, hana nini, yani kabaki kama alivyozaliwa, hana chochote. Kwa sababu anaambia alipokuwa Zanzibar kule alienda alipiga show na kipensi ambacho hicho kipensi alishinda nacho kuanzia asubuhi mpaka anapanda jukwani saa 7 usiku, ana kipensi hicho hicho. Kwa maana yake hata nguo hana kwa sasa. Wasema kidogo tu dada Defao amtapeli mkaka wa watu wa Chitoholi na dudu lake, tungejua hatujui sisi. Tafuta msichana mrembo bro, au usiombwe pesa ya makeup. Wasema kifaa cha kupimia wasema vina muda basi. Konde Boy mimi na mimi atakuwa amejifunza kitu hapo. Wanawake wa Bongo Flava si wazuri. Harmonize kanipruvia hana hisia, sio mbaya, lakini since anapata hela kwenye mziki, ila alivyomwacha Biliana nikawa nishajua jamaa yupo kama Mondi, hana mapenzi ya dhati. Biliana alikuwa ni mwanamke mzuri kabisa, lakini wamekuja kuachana pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Unasema kwamba mapenzi haya jamani, ni aibu tosha. Weka na zile video wakiwa gym, Hamo anapiga piga kofi kwenye wowo la Kajala. Kama mwanamke nilikuwa naumia, naona dada yangu anadhalilishwa sana. Wasema mimi ili penzi nimelipenda mpaka hivi, ninatamani warudiane, sema tu ni kwa sababu sina uwezo wa kuwarudisha. Lakini Kajala na Harmonize waliendana sana, waliendana mno. Nilitamani wadumu katika penzi lao, lakini ndo hivyo, tumekoswa namna ya kuweza kulirudisha hili penzi, ila all in all, kila la heri Harmonize popote utakako kwenda. Wasema binadamu sisi tunapenda kuona mtu anaharibikiwa, anaachika, anaumia, sio poa. Nadhani Kajala Ushajua nani mbaya nani ni mzuri kwenye nchi yako na majirani zako, utakuwa umeshajua yupi ni mwema. Wasema sasa itakuwaje na wakaachana na akavaliana manguo masale wakaachana. Baby vipi final tunaenda au? Wasema kwamba mtamuua dada wa watu hivi, kwani kuna kuwa na ulazima wa kuchorana tatu? Eti kisa nimempenda mwanaume ndo nichore tatu ya nini mie? Mwisho siku niache nibaki na litatu lako ya nini mie? Nizalilike bure ya nini mie? Unasema kwamba nampenda sana jamani Kajala, ila sasa kwani kuachana shingapi? Wameshaachana, waacheni waishi kila mtu maisha yake. Lakini japokuwa bado mpaka sasa hivi siamini kama wameachana, kwa sababu Konde Boy kuna kitu anaweza kaja kuongea akamwomba msamaha na Kajala akaelewa, wakasameheana tena. Wanasema kwamba haha, yani hao wote walikutana matapeli wa mapenzi, si Harmonize si Kajala, yani wote ni mwendo ule ule. Wanasema kwamba wamerudiana ya zamani hiyo jamani. Wanasema kwamba hiyo watagawa nyama kisha wachome wakatenge panya kwenye manyumba yao. Sijui. Wanasema kwamba kwenye K Kachola Kenge, huku Harmonize Wema, wanasema kwamba huku Harmonize Wema achana, huku Rude Boys P Square wameachana. Huku Harmonize wameachana, huku Rude Boy wa P Square wameachana na mke wake. Mambo ni moto, mastaa hawawezi kudumu kwenye mahusiano na mtu mmoja. Wao ni mwendo wa kubadilisha wanawake kila kukicha. Kwamba Rude Boy kaachana na mke wake, Harmonize kaachana na mpenzi wake. Unasema kwamba mtawaua hawa watu kwa msongo wa mawazo, maana wakianza kuziona hizi TBT zao basi wanajisikia vibaya. Mngewasamehe tu jamani, mwapunguzie adhabu, maana wameshajua walikosea. Hiyo inabidi muwaache kidogo. Unasema kwamba ja aisee, mapenzi yanauma sana. Harmonize mimi naamini anaumia, hata Kajala pia atakuwa anaumia kwa sababu alikuwa amempenda kweli, na sidhani kama kwa muda huu mfupi atakuwa ameshazoea. Acha tuone itaishaje hii Disemba. Hii Disemba inaishaje? Inaisha kama ilivyo. Wasema kwamba jamani, kwani ni lazima kurudiana na mwanamke ambaye ulikuwa umeshaachana naye? Aliyataka mwenyewe, mwacheni ateseke, mwacheni aumie kwa sababu aliyataka, na watu ulimshauri aachane na huyu mwanamke lakini hakusikia. Basi kwamba Harmonize, nakupa pole sana brother, kwa sababu unapitia magumu sana kwa sasa. Pole yako mzee baba. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sisi tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.